Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni baada ya Harmonize kutoa listi ambayo leo nimetoka kukuelezea kuhusiana na listi hiyo ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha la Harmonize ambalo linakwenda kwa jina la Afro East Carnival ambalo litajumuisha wasanii waliopo ndani na nje ya nchi. Ni wasanii ambao wako ndani, na maanisha kwamba wasanii ambao wako hapa Tanzania na pia vile vile wasanii ambao wako nje ya nchi kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyingine za karibu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Nimekutajia list nzima kama the way Harmonize mwenyewe alivyokuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini baadhi ya wasanii ambao wametajwa katika tamasha hilo akiwemo Jux pamoja na Darasa ni kwamba wamekuja juu na kudai kwamba bado hakukuwa na mawasiliano kati ya management ya Harmonize na management zao kuhusiana na kupatana kwa ajili ya show hiyo, kitu ambacho hawajapendezwa nacho, na wote wamekuja kucomplain kupitia mitandao yao ya Instagram. Kwa mfano Darasa amesema kwamba kama artist naamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba amesema kwamba kuna ratiba zetu za kazi unaziweka, ameandika hivyo. Hicho ndio kitu ambacho amezungumza Darasa kwamba vitu kama hivi ameona tu hapo jina lake, lakini kitu ambacho ameshangaa ni kwamba hajapewa kabisa taarifa kuhusiana na swala hilo. Moja kati ya vitu ambavyo Darasa amevizungumza, lakini sio Darasa pekee, pia vile vile alikuwepo pia mpaka Jux na yeye pia ametoa maneno yake kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page, kuna sehemu hapa Jux na yeye pia amepost, amesema kwamba tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii ila taratibu za kiuongozi zifuatwe. Ameandika hivyo pia Jux. Kwa hiyo ina maana kwamba Jux pamoja na Darasa bwana hawakuwa na habari kuhusiana na kuhusishwa kwao katika tamasha hili la Harmonize la Afro East Carnival. Ni kwamba Harmonize bwana ametoa tu hizi posters bila ya kuwapa notification kwamba bwana tunaomba muwepo katika hili tamasha au vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo issue bwana ni kwamba huko mitandaoni imetrend sana. Ni kwamba kila sehemu imezungumzwa, yani kila sehemu unayopita unakuta imezungumzwa. Sasa kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika bwana wasanii Juma Jux Darasa na Darasa wamemjia juu Harmonize kwa kuwaweka kwenye listi ya show yake ya Afro East Carnival bila ridhaa yao. Weka maoni yako hapa kuhusiana na hii issue. Lakini sio hivyo, sio hapo tu, kuna page nyingine tena hapa imeandika kwamba bwana Harmonize ameposti listi. Harmonize ni kwamba kuna posti nyingine tena hapa imewekwa kuhusiana na hiyo hiyo situation ambapo bwana amesema kwamba baada ya Harmonize bwana kuweka hiyo issue ni kwamba kuna issue nyingine tena hapa imejitokeza ambapo kuna page hapa imeandika bwana Harmonize kaifuta posti yake ile ya mara ya kwanza. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Bwana hii issue bwana ni kwamba imekuwa ya moto mno. Kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kwamba Harmonize amereact na yeye pia the way ambavyo kina Jux wamereact, pia Harmonize Konde Boy na yeye pia amefanya the same, ambapo hii issue bwana imekuwa ime take over the internet right now. Kila sehemu ambayo unapita bwana unakutana na hii habari, ambapo kwa mfano pia vile vile kuna page hapa imeandika kuhusiana na hiyo issue, ambapo anasema bwana ina maana kwamba Harmonize alikuwa anaandika tu majina ya wenzake ila hajaongea nao, ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile zinazo trend bongo amesema bwana Darasa amemvaa Harmonize huko mitandaoni baada ya kupostiwa na Harmonize kuwa atakuwepo katika show ya Afro East bila ridhaa yake. Kuna mtu hapa anaitwa Chiku ameandika bwana Jux kamjia juu pia Harmonize. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ndio story ambayo kiukweli sasa hivi ime take over the internet huko, kila sehemu unayopita utakutana na hii issue. Kwa mfano Suma yeye ameandika bwana da kwani hii imekaaje? Mbona kama kuna usaliti hapa hivi? Ni kweli kabisa Harmonize anaweza kumlisti mtu bila ya mawasiliano? Ameuliza hivyo. Na watu kwa ukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, ambapo kuna mtu hapa anasema na kiukweli mbona mimi nimecheka sana. Amanda huyo. Patrick Nicholas amesema kwamba bwana inawezekana ndio, kwa nini alalamike mtu zaidi ya mmoja sasa? Kuna mtu amesema kiukweli hapo Harmonize amechemsha. Johnny amesema kwamba bwana lakini kwani ameshindia Ameshindwa hata kumDM au kuna mtu mwingine hapa ameandika bwana amekurupuka jomba, mshauri aache mikurupuko. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa kiukweli ila wasanii wanapenda sana sifa na waliofanya ni ambao hawana ukaribu na Harmonize, ila watu jama, roho mbaya, mtu anataka nini? Anachotaka hapo ni attention tu, maana yake atakuwepo tu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Positive Mind kwa sababu inawezekana Darasa sio mtu wa kugeuka geuka kama Harmonize. Wasanii wengi hulalamika anapenda sifa. Dero TZ anasema kwamba bwana ndo tukuulize wewe huyo jamaa ana matatizo gani? Juma Mwaka 255 anasema kwa kiukweli aache uswahili wa kujumuisha watu bila makubaliano. Bwana, kuna watu wamekuja wameona kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize kwamba kuandika majina ya wasanii, baadhi ya wasanii ambao hakukuwa na mawasiliano katika na management zao haikukaa sawa. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea na Harmonize hicho ndio kitu ambacho kimetokea baada ya Harmonize tu kuposti kuwa wasanii watakao kuwepo, yani ameposti list ya wasanii ambao watakuwepo katika performance au katika jukwaa hilo la Afro East Carnival kule Tabata, ambapo mmoja wa wasanii hao ni Jux pamoja na Darasa, ambao wote wamemjia juu kwamba hawakuwa na taarifa kwamba wanatakiwa kuwepo katika tamasha hilo, kitu ambacho kimeleta mtafaruku kidogo huko mitandaoni. Kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba nini kimetokea na imekuwaje Harmonize ametangaza kwamba Jux pamoja na Darasa nao pia watajumuika na wasanii wengine katika tamasha hilo bila ya kuwapa taarifa kwamba wanatakiwa wawepo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen bwana, mambo yamekuwa moto kweli kweli, yani mambo yamekuwa moto kupitiliza kiasi kwamba wakina Jux na Darasa bwana wameamua kuposti kupitia mitandao ya kijamii kwamba Harmonize alichokifanya au kukemea kitu ambacho amekifanya Harmonize kwamba amewaposti bila kuwapa taarifa kwamba haikuwa sahihi kabisa. Lakini kwa mtu kama Jux of course tunamuona kwamba hana ukaribu sana na Harmonize, kwa hiyo kuzungumza kitu kama hiki of course kina make sense. Lakini kwa upande wa Darasa, Darasa bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Yumba. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, lakini leo hii bwana kidogo ameshindwa kutoa support, kitu ambacho kimewa disappoint baadhi ya wadau wa Konde Gang. Ukiwa kama mdau, wewe pia unalizungumziaje hili? Hebu weka maoni yako hapo chini. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.